Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana asifiwe. Shalom watu wa Mungu. Tumekwenda kuburudika kwa nyimbo hii ambayo ni pambio kidogo, ili tuweze kuingia katika kipindi cha kuyakagua na kuyasoma maneno ya Mungu. Leo tumefika kwa siku nzuri. Leo ni tariki 13 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Tumepewa fursa tena na Mwenyezi Mungu ya kuweza kusimama na kulitaja jina lake na kunena neno lake. Nalo neno ambalo tutakwenda kuzungumzia kwa siku ya leo ni neno ambalo linahusu kujilinda na rushwa. Tutasoma mara moja neno ambalo linatufundisha kwa ajili ya kujiepusha na kitu kiitwacho rushwa. Wana wa Mungu, tujilinde na kujirekebisha na hali ya rushwa. Tutasoma mara moja neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wake wa 8. Kutoka sura 23, sura 23 mstari wa 8. Neno la Mungu linatuambia likisema, nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao, na kuyapotosha na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu limetufundisha kuhusu kutokupokea rushwa ya aina yoyote ile, kwamba mwana wa Mungu usipokee rushwa. Sisi tulio waja wa Mungu wala watumishi wa Mungu, sisi tulio wana wa Mungu, tunaombwa na neno la Mungu na kuambiwa na kushauriwa na kuonywa kwa neno la Mungu ya kwamba tusiipokee rushwa, maana rushwa hupofusha macho ya hao ambao walikuwa wanaona kwamba hiki kitu ni kibaya, kitu kidogo ni dhambi. Lakini hata kama unaona, macho yako yanaona kwamba hii ni dhambi, hii ya kupotosha haki kwa wanaoistahili ni dhambi, lakini ukielekea sana hali za rushwa, macho yako, Biblia inasema macho yako hupofushwa, wala huwezi ona kwamba mahali unaelekea ni pabaya wala ni pabovu. Utajifariji kwa sababu wewe umeshapofushwa macho yako kwa kuipokea rushwa. Kumbe Mungu anatuonya kwa siku ya leo kupitia neno lake ya kwamba yeyote anayejua kwamba anapokea rushwa ajue kwamba tayari mbele za Mungu huyu ni kipofu wa macho, haoni vilivyo, haoni sawasawa. Ijapokuwa kwa macho ya nje ya nyama unaweza kuonekana kwamba hupofushwi wala hauko kipofu, lakini mbele za macho ya Mungu wewe ni kipofu, hauoni tena, kwa sababu Biblia imetufunza ya kwamba rushwa hupofusha macho ya hao waonao na kuyapotosha maneno ya wenye haki. Wewe utaona ukweli, utaugeuza kuwa ni uongo.
Kwa sababu gani? Jambo moja limesha kupofusha macho ya kupokea rushwa. Kumbe wewe mwana wa Mungu, jitakie sana na kujitahidi, ujihadhari kutokupokea rushwa. Sisi tulio wana wa Mungu tusielekeze macho yetu kuvipokea vitu vilivyo vinajisi, tusivipokee vilivyo najisi, tusipokee rushwa, tusipane rushwa pia, maana apanaye rushwa na apokeaye rushwa wote wako kwenye gunia moja. Mbe Mungu wetu atusaidie ili tuepuke na kujihadhari na kitu hiki ambacho Biblia imetukanya kwa siku ya leo, kwamba tusiwe na hali ya kupokea rushwa, ili kwamba tusije tukaleta wenye kweli au wenye haki kupotoshwa haki yao. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atusamehe. Tunaangalia kitabu cha Isaya sura 1 mstari wake wa 23. Isaya 1:23 inasema hivi: wakuu wako ni waasi na rafiki za wezi, kila mtu hupenda rushwa, hufuata malipo, hawampatii yatima haki yake, wala maneno ya mjane hayawawasilii. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaona sasa, ndio maana Biblia imetuambia kwamba ukiwa mpenda rushwa, ukiwa mlaji wa rushwa, utapotosha haki ya mjane, utapotosha haki ya yatima, utapotosha haki ya mwenye kweli, utapotosha maneno ya wenye haki. Bwana Yesu atusaidie sana. Na katika kupotosha maneno ya wenye haki, hapo utajikuta umemkosea Mungu, maana Mungu mwenyewe anajawa na haki. Mungu ni mwenye uhaki, Mungu ni wa haki. Alafu wewe ambaye unapotosha maneno ya wenye haki, uko unajiletea laana mbele za Mungu, uko naamusha hasira ya Mungu, itakuwakia siku moja, wala hautapata mahali pa kujihifadhi. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba kwa hawa watu ambao ni wakuu wanaosimamia makampuni fulani, wanaosimamia watu fulani au wanaosimamia majengo, wanaosimamia vitu mbalimbali, wanaosimamia mambo kadha wa kadha. Biblia inatuambia ya kwamba akisha kuwa mlaji wa rushwa, mara moja huyo, hata kama ni wakuu, mara moja Biblia inawaita ni waasi na rafiki, na wanakuwa marafiki za matapeli. Wanakuwa watu waasi, huwa wanajirafikisha na matapeli ambao ni wevi. Biblia imetuambia ya kwamba ni marafiki za wevi. Kila mtu hupenda rushwa, wevi, waasi, matapeli wa kila namna, eti hupenda rushwa, hufuata malipo, hawampatii yatima haki yake, wala mjane, wala maneno ya mjane hayawawasilii, au maneno ya yatima wala wajane hayawawasilii, hayawafikii kwamba wayatafakari, wayatambue, waone kwamba huyu anastahili kufanywaje, kusaidiwa wala kusikilizwa. Maana macho yao yameshapofushwa na rushwa. Hawana huruma na mnyonge, hawana huruma na mjane, hawana huruma na maskini, hawana watu kama na hawa, hawana huruma wala na yatima.
Yaani maneno ya mjane hayawawasilii, hayawafikii kwamba waone kwamba huyu mtu kweli ni mwenye kuteseka, anastahili kusaidiwa. Yaani wote wanapigia pamoja, wanyonge, wayatima, wajane, yaani wanapigiwa fimbo mahali pamoja. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa. Wapendwa tunaosikia neno hili, tuache utapeli, tuache kupotosha haki ya wenye kweli, tuache kupotosha maneno ya wenye haki kwa sababu ya kuridhisha tamaa za mili yetu. Tusiridhishe utapeli ulio ndani ya maisha yetu, lakini tumwambie Yesu angoe pepo hilo la utapeli ambalo limeota ndani ya mioyo ya wengi. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana tuhurumie wapendwa. Biblia inatuambia ya kwamba wakuu wako ni waasi na ni rafiki na rafiki za wevi. Angalia katika wakuu wanaokusimamia, angalia katika warafiki zako mnaoambatana nao, au warafiki mnaotembea nao, au marafiki mnaozoeana nao. Je, sio wevi? Je, sio matapeli? Je, sio wala rushwa? Je, sio waasi? Ukijikuta rafiki yako ni mwivi wala ni tapeli, mkimbie huyo. Maana Biblia inatuambia tukimbie dhambi. Usipokimbia kesho utakutwa ulishadumbukia na wewe katika hilo shimo la matapeli na wevi. Bwana Yesu atusaidie ili tusiwe waasi wapendwa, tusiambatane na watu wevi, tusishirikiane na watu waasi, maana neno la Mungu linatuambia kwamba tusifungiwe nira pamoja na wasioamini, pamoja na wasio haki. Kumbe na wewe mwana wa Mungu usifungiwe nira pamoja na wevi wala matapeli. Epuka aliye tapeli na mwivi, epuka waasi. Wewe uliye mwana wa Mungu usipende rushwa wala usitake kukaribia wale ambao wanaofutilia mbali haki za wajane kwa kuipenda rushwa, na hapo utakuwa uko unajiokoa nafsi yako. Lakini ukiambatana na wala rushwa, ukiambatana na wevi, ukiambatana na matapeli, jua mwisho wa siku na wewe utakuwa tapeli mkubwa, na Bwana atakuhukumu katika wevi walioanza kuiba bado wangali wadogo wala wangali katika hali ya ujanani. Wewe usiseme mimi nimeiga hapa sasa tu, hapa sasa tu, basi Bwana atanihukumu. Ataanzia kwa hao ambao wameanza mapema, ambao wameanza wizi wao zamani. Neno la Mungu linasema wale waliotumika, walioanza asubuhi walipewa sawasawa na waliokuja kuanza kutumika magharibi. Na wewe kama ulianza vizuri, hauko tapeli, endelea vile mpaka mwisho. Vumilia mpaka mwisho, hapo ndipo utakwenda kushinda. Lakini ukianza kuambatana na matapeli na majambazi na waporaji na wala rushwa na waasi, mara moja ujue kipimo watakachompimia aliye asi tangu mwanzo wala aliyekuwa tapeli tangu ujanani. Hata kama utakuwa umetapeli mara moja mara pili, utaadhibiwa na kuhukumiwa sawasawa na yule ambaye amemaliza miaka kadhaa katika ujambazi na utapeli wake huo. Kumbe Bwana tusaidie, atupatie miguu miepesi ya kukimbia matapeli na wale ambao ni wala rushwa na wevi na waasi wa kila namna yoyote ile. Bwana Yesu atusaidie sana, na Mungu wetu atupe uwezo wa kuepuka dhambi za utapeli na dhambi za kila aina yoyote ile ya wizi wala kula rushwa na kupotosha haki ya wenye kustahili haki yao. Bwana tusaidie na Bwana atuhurumie na atuwezeshe kushinda dhambi hii, maana dhambi hii inawafanya walio wengi kupofushwa macho wasione ubaya wanaoutendea wengine. Tunaangalia neno ambalo linatuambia namna ya kuweza kujirekebisha na kufanywa upya ili tuweze kugeuzwa na kufanywa tena upya nia zetu mahali tulikuwa tumepotoka na kuchafuka, tufanywe upya na kujua mahali tumeangukia, mahali tumekosea, Ili tupate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza kwa ukamilifu, ili tuweze kuyatenda. Neno hilo tutalipata katika kitabu cha Warumi sura 12 mstari wake wa pili. Warumi, tunaangalia kitabu cha Warumi sura 12 mstari wake wa pili. Neno la Mungu linatuambia likisema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hii ndiyo mwana wa Mungu tunapaswa kuitembelea na kuizingatia, ili kwamba tuweze kulifanyia kazi kwa kujua ya kwamba yatupasa sisi wana wa Mungu tusifatishe namna ya dunia hii, maana namna ya dunia hii ni kupotoka tu, ni kutenda dhambi, ni kufuata tamaa za mwili, ni kufuata malengo ya mwili, ni kufuata malengo ya ulimwengu huu. Ukijua kuongoza tamaa za mwili wako, hautatenda maovu mbele za macho ya Mungu. Lakini neno la Mungu linatuambia tusiongozwe na tamaa za miili yetu, bali sisi ndizo tuweze kuzikondwire, tuziongoze tamaa za miili yetu ili tujue kuzishinda na kumshinda huyu mwovu anayetujaribu kupitia huu mwili wetu. Maana adui wetu wa kwanza ni huu mwili, kisha shetani naye anakuja na dunia. Sasa mwili wako unakujaribu kila itwayo leo. Ndio maana tunapaswa kushinda huu mwili wa kuoza, huu mwili wa dhambi. Tufanye vita, tuupambanishe, tuweze kuushinda. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba miili yetu tuiongoze, tamaa za miili yetu tuziongoze. Tukiacha tamaa za miili yetu zituongoze, tutashindwa, tutafanya mambo ya ajabu ya hatari, tutafanya ubaya na ukatili wa kila namna. Lakini tukiambia huu mwili tunaupiga, tunauambia stop, nyamaza kimya, mimi ndiye ninaweza, ninaye fursa kubwa ya kukuongoza. Tamaa zako hazitakuongoza na hazitakupeleka mahali pabaya wewe ukiziongoza. Lakini zikikuongoza hizo zenyewe zitakupeleka kwa njia mbaya, njia potovu. Lakini wewe mwenyewe ukiongoza tamaa za mwili wako, utazielekeza mahali pazuri, wala hazitakupeleka katika njia zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu. Mwana wa Mungu, jua kuongoza tamaa za mwili wako zisikuongoze. Wewe ndiwe uziongoze. Mara nyingi tunapaswa kuwa tunapiga huu mwili ambao unatusababishia kumtenda dhambi Mungu wetu. Bwana anatuambia kwa neno lake tusifuatishe namna ya dunia hii, bali tugeuzwe kwa kufanywa upya, kwa kufanywa upya nia zetu, ili tupate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza kwa ukamilifu bila kukosa jambo lolote lile. Hii ndiyo ombi la kila mmoja wetu, linatubidi kuomba kila iitwayo leo, kila iitwayo leo tufanye jitihada na nguvu ya kutafuta neno hili, tufanywe upya, mawazo yetu yabadilishwe, mawazo yetu yafanywe upya na Mwenyezi Mungu, mawazo yetu yaelekezwe kuzitafakari njia za Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na kukamilika katika mema tunayoyatenda kwa kuyatenda mapenzi ya Mungu, kwa kugeuzwa na kufanywa upya katika nia zetu. Tusiwaze ujinga, tusiwaze upuuzi, tusiwaze utapeli, tusiwaze maasi, bali tuwaze kuyatenda mapenzi ya Mungu yaliyo mema katika hali ya ukamilifu kama alivyo mkamilifu Mungu wetu. Unaweza kusema, je, nitaweza mimi mwanadamu ambaye ningali katika dunia ya dhambi? Ndiyo, unaweza kuyaweza. Maana ni kutaka kwa mtu ndiko kunaleta fursa ya kuweza. Ndiyo maana Biblia inatuambia ya kwamba Mungu alitupatia akili ya kujua na mema na mabaya, akamwambia mwanadamu, nimesha kukuumba na kukupatia akili ya kujua mema na mabaya, chagua njia nzuri hii na njia mbaya hii. Akatuachia Mungu wetu fursa tuchague kwa akili zetu timamu. Kumbe tuchague Kuyafanya mapenzi ya Mungu, wana wa Mungu, ili tupate kutenda yaliyo mema ya kumpendeza Mungu kwa ukamilifu. Maana neno la Mungu linatuambia twayaweza mambo yote katika Yesu anayetutia nguvu. Ukiweka nia njema kama vile Mungu akiona ndani yetu, tunaweza, tunaamua kuweka nia yetu kuwa njema, Yesu atatupatia nguvu ya kuweza kutimiza ile nia njema ambayo na sisi tunafanya nguvu, tunafanya effort juu ya nini? Tunafanya ile nguvu ya kupambana ili tushinde mwili, ili tushinde dhambi. Na yeye Yesu akiona tunafanya ile effort, tunafanya ile nguvu, tunajitahidi namna hiyo, atatuongezea nguvu ili tushinde, maana ametuambia kwamba atatufanya kuwa washindi na zaidi ya washindi. Kumbe mwana wa Mungu naye nisikiliza, usijiachililie kwamba shetani akufanye jinsi anavyotaka, lakini tutake sana kufanywa upya nia zetu, mawazo yetu yafanywe upya, malengo yetu yawe mapya, ili kwamba tupate kujua hakika ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ili tupate kuyafanya kwa kumpendeza Mungu kwa ukamilifu. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atuokoe. Tunamalizia katika kitabu cha Waefeso sura 4 mstari wa 14. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani. Kitabu cha Waefeso, tunaangalia Waefeso sura 4 mstari wake wa 14. Neno la Mungu linasema likituambia, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili ni neno ambalo linatuonya na linakuonya wewe na mimi kwamba tusiwe tena watoto wachanga katika wokovu, katika kumwamini Mungu, katika kumfuata Mungu, katika kugeuzwa nia zetu ziwe njema. Tusifanywe tena na kulinganishwa kama watoto wachanga, tukitupwa huku na kule kwa maneno ya utapeli. Tusitupwe tupwe huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo. Tusichukuliwe na kila mpepeo, tusichukuliwe na kila nia mbaya, tusichukuliwe na kila upepo wa elimu za matapeli, wa elimu kwa hila ya watu kwa ujanja. Hawa wajanja ni matapeli ambao wamejawa kwa ulimwengu wa leo. Yaani mtu anakuja na maneno ya utapeli, maneno ya ujanja ujanja, maneno ya kinafiki kinafiki, mradi tu lengo lake ni kutaka tupotoshe, ni kutaka kupotoshe kwenye njia nzuri ya Mungu. Kumbe mwana wa Mungu naye nisikia kwa siku ya leo, neno la Mungu limekuja kwa siku ya leo likituonya na kutushauria ya kwamba tusijifanye na tusiwe katika hali ya uchanga uchanga wala ya utoto utoto, ili kwamba tusitupwe tupwe huku na huko na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Unasikia hapa kuna upepo, watu wamejiundia upepo wa elimu ya kiujanja ili tu wawapotoshe watu wengine kwa elimu zao za hila na watu kwa ujanja. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusije tukazifuata njia zao hao matapeli, maana wamejawa na njia zilizodanganyifu. Ndivyo Biblia imetuambia tujiuzulu kwa kuweza kuwakimbia na kuwaepuka hawa majambazi ambao wameinuka kwa dunia ya leo, hawa matapeli ambao ni wala rushwa, hawa ambao Biblia inawaita kwamba ni waasi, yaani ni wajanja, wana maneno mepesi mepesi, lakini ukiyachunguza mumejawa na uongo na ujanja na udanganyifu. Kumbe wewe mwana wa Mungu, Neno la Mungu linatuonya kwa siku ya leo, tusipelekwe pelekwe na kila upepo, tusipelekwe pelekwe na kila mvumo, tusipelekwe pelekwe na kila mvutio, tusipelekwe pelekwe na kila dhuruba ambazo zimeinuka kwa ulimwengu. Uwe macho mwana wa Mungu, tuwe macho watu wa Mungu. Matapeli wameinuka katika manabii, katika walimu, katika wachungaji, katika mabishopu, bila kuwa na Roho Mtakatifu, bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, unaweza kuenda hovyo, unaweza kupelekwa na kila mpepeo. Kumbe Yesu Kristo atusaidie ili kwamba tuilinde zamu, maana ulimwengu umechafuka wapendwa. Pasipo nguvu za Mungu hatuwezi kushinda, lakini tukiwa na nguvu za Mungu tutawashinda hawa matapeli na udanganyifu wao. Bwana Yesu atusaidie ili tujue kujiokoa na kujiepusha na wadanganyaji hawa ambao wamekuwa walimu wa kudanganya wengi. Bwana Yesu atusaidie na Bwana tuokoe ili tusiangushwe na hawa matapeli ambao ni waasi, wameliingilia kundi la Mungu, wameingia makanisani hawa matapeli, hawa majambazi, wameingia katika kona zote wakitafuta aliye wa Mungu waweze kumwangusha na kumpotosha. Kumbe Yesu atusaidie ili kwamba tusiweze kupotoshwa na hawa waasi ambao wameingia kundini mwa Mungu. Tusipotoshwe na hawa wala rushwa, tusiingiliwe na upofu wa ulaji wa rushwa. Bwana Yesu atusaidie na Bwana awe pamoja nasi, atuokoe na majanga ambayo yameingilia ulimwengu. Bwana atusaidie, atuokoe nao. Hili ndilo neno tulipenda tuchangie pamoja na watakatifu wampendao Mungu, wamtafutao Mungu kwa bidii na juhudi. Tukaona ni vema tuchangie neno hili kwa kukengeushana na kuweza kukumbushana, ili kwamba tuwe mbali na matapeli, tuwe mbali na hawa wala rushwa, na hapo Bwana atatufurahia na Bwana atatuvika siku moja taji ya uzima. Tusife moyo wana wa Mungu, tujitahidi kumtafuta Mungu maadamu anaonekana. Tujitahidi tufunge msipi viunoni mwetu ili tuweze kumpendeza Mungu. Neno hili libaki kwenu na kwangu. Shalom, shalom. Amen.